Kabla ya kukamilika kwa mradi wa Lugenge Kisiro Utalingolo, wananchi akiwemo Josephat Myunga wanasema walikuwa wakifata maji zaidi ya kilomita 5 mabondeni, jambo ambalo linahatarisha usalama wa ndoa zao kutokana na kutumia muda mwingi kufata maji mabondeni, huku wakati mwingine kukosa kabisa maji. Hivyo kukamilika kwa mradi huo kumekata kabisa kiu ya vizazi na vizazi ya maji vijijini mwao.
Toka naingia shule mwaka 74 maji yalikuwa yanafuata mtoni. Mwaka jana tumeanza kupata maji na tulikuwa tunafuata toka mbali sana. Wake zetu walikuwa wanateseka mpaka inafikia mahali tunapokezana na si wanaume tunashuka kuwasaidia.
Lakini visima vile vilikuwa vinatupa shida, hasa vile vya kuchimba wenyewe. Vilikuwa vinatuletea madhara kwenye watoto wetu. Tunaweza tukasahau milango kufunga, watoto wakatumbukia kwenye visima vile. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuletea maji haya.
Watu walikuwa wanafuata maji umbali mrefu sana kutoka kwenye eneo ya makazi yao. Na mazingira na maji yenyewe yalikuwa sio salama. Kwa ujumla naweza tukasema kwamba mazingira yale waliokuwa wanachota maji walikuwa wanachota kuna mazingira mengine, basi wanashare pamoja na mifugo.
Eneo jingine ambalo liliathiriwa vibaya na kukosekana kwa huduma ya maji katika kata ya Lugenge na Utalingolo ni katika sekta ya afya, ambapo Frederick Kirufi ambaye ni kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ihalula na Josephat Francis muuguzi mkuu kutoka kituo hicho wanasema kabla ya kufikiwa na mradi huo walikuwa wakilazimika kutumia wasaidizi wa wagonjwa kufata maji mabondeni ili kupata maji ya kufanyia upasuaji wagonjwa, na kwamba mradi huo umeongeza ufanisi katika utoaji huduma.
Kipindi hicho cha nyuma tulikuwa tunapata tabu upatikanaji wa maji, kudeki, hata operation kulikuwa kidogo ni changamoto. Lakini once tulipopata mradi huu umetusaidia kwa kiasi kikubwa.
Wagonjwa kama mfano hao waliojifungua na nini, tunawaelekeza wanaenda kuchota wao. Hata sisi tumepata kushuka mtoni mara kadhaa, tunalazimika kushuka. Tunapokuwa na hela kidogo, tunaagiza gari la zimamoto, wanaenda kutuchotea huko mtoni, tunakuja tunajaza matanki yetu haya.
Akiweka bayana dira ya RUWASA katika sekta ya maji wilayani Njombe na jitihada zilizochukuliwa ili kukamilisha mradi huu uliosanifiwa mwaka 2013 na kisha kuanza utekelezaji wake mwaka 2017, Elikalia Malisa ambaye ni meneja wa RUWASA wilaya amesema.
Na katika mradi huu tunakusudia kwamba wananchi wapatao 9626 wanapata huduma ya maji. Kama mlivyojionea wenyewe, tayari watu wameanza kunufaika kutokana na mradi huu, na tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wengine zaidi watapata ili tuweze kufikia lengo letu la zaidi ya asilimia 85 ya wananchi waishio vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Licha ya mradi huu kuwa na vituo vingi vya kuchota maji, lakini wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imekusudia kuongeza zaidi vituo ili kusogeza huduma kwa wananchi. Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.